Amen. Karibu wanasifa.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana makofi tena. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Makofi yako ya Bwana.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru.
Ameniweka huru kweli.
Haleluya. Shalom. Shalom. Mungu ni mwema. Yesu ni mwema. Kila wakati. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki muketi. Kwanza kabisa namshukuru Mungu
Amen.
kutupa kibali kuwatembelea na kuabudu pamoja Jumapili ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 6 2024 ni historia. Pili ni mshukuru mchungaji, askofu na uongozi kunikaribisha. Mungu awabariki sana. Nasikia furaha na amani kuwepo hapa. Na tumekuja pamoja na mke wangu. Asimame.
Amen.
Awasalimie.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni siku ya pekee, siku ambayo Mungu alijua. Unajua wanadamu wanaweza kukosea lakini Mungu hakoseagi. Mama kweli alifika nyumbani, nilimuuliza swali, mama yuko wapi? Akaniambia nimekuja mimi kwanza. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana kwa baraka ambazo mmetubariki. Hakika nilikaa hapo nikaanza kutafakari tulivyokuwa na umoja, tunakuja mahali hapa tunafanya kwa pamoja. Lakini ghafla yale mawasiliano yakakatika. Lakini kipekee sikuwa na amani moyoni kwa sababu mbinguni tutaendaje kukaa pamoja? Na Mungu amefanya hili kwa sababu analiandaa kanisa. Analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Hii haijatokea bahati mbaya. Anajua machozi ya watumishi. Atakwendaje kukaa pamoja mchungaji Nkya na mchungaji Urio mahali pamoja kama wasalimiani hapa duniani? Je, mbinguni watafika? Hapana. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu kwamba watumishi wa Mungu wafanye kwa pamoja, kwa sababu naamini mahali penye umoja ndipo penye baraka. Miaka ile ya nyuma tulikuwa tunashirikiana, kwa zinakuja huku, wamama wanakuja huku na sisi tunaenda kule kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Hakuna kitu kingine. Mungu wetu ni wa neema na Mungu ni wa baraka. Wakati wa wanafunzi walipokaa pamoja kwa umoja ndipo kanisa likaongezeka.
Amen.
Na sisi naamini kabisa kanisa la Pefa Tengeru na kanisa la Matejo wameshikana kwa sasa.
Amen.
Kazi itaendelea. Kazi itaendelea. Kwa sababu Mungu ni wa umoja. Kwa hiyo sisi tuamini kwamba tukirudi tena hapa jengo litakuwa limeenda juu. Lakini Mungu alikuwa anangojea hiki kitu kitendeke ili ujenzi uanze, tuanze katika misingi mizuri ya umoja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ninachowaambia, tulinde utakatifu. Hicho tu. Kwa sababu kinyonge hakitafanya nini? Hakitaingia. Na nia ya kila mmoja ambaye amekuja hapo, umeamka saa 12, sio kwa ajili ya kumfurahisha mchungaji, ni kwa ajili ya kutafuta utakatifu. Na hata chukua kilicho kinyonge, tusimame Tuifanye kazi ya Mungu kwa pamoja, wana wa Mungu. Yesu anatupenda, Yesu anakupenda, Yesu anapenda watu ambao wamesameheana. Yeye ndiye alianza kusamehe na sisi tuendelee kusameheana. Kama unataka kumuona Yesu, usiwe na kinyongo na mtu. Sameheana kwa sababu kuna mambo, lakini ujue kwamba hicho kitakuwa kizuizi cha baraka zako, kitakuwa kizuizi cha kuingia mbinguni. Mungu awabariki sana.
Na pia nimekuja na Ombeni Kwaya.